Mtazamaji mpendwa Tumaini TV, sina shaka hujambo popote ulipo na unatutazama kwa uzuri kupitia kingamuzi cha Azam channel 470, lakini pia katika mtandao wetu YouTube unaandika Tumaini_TV, subscribe nako pia utatutazama kwa uzuri. Kipindi Mizani ya Sheria na kualika hii leo nikiwa pamoja na Mheshimiwa Anton Mwainyekule. Yeye ni hakimu mkazi mwandamizi kituo jumuishi cha masuala ya familia Temeke, Dar es Salaam. Mimi ni Gauden Sierra. Kama kawaida katika mfululizo wa vipindi hivi pamoja na wenzangu ambao tunashirikiana, basi niseme tukutakie utazamaji mzuri mwanzo hadi tamati. Mheshimiwa, karibu sana.
Nashukuru,
Habari za majukumu?
ni njema kabisa.
Ndio. Wanasemaje kituo jumuishi?
Huko ni wazima?
Mara ya mwisho tulikuwa na Mheshimiwa Mlaponi.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Mko naye pamoja?
Tuko naye pamoja, ni mwenzetu kabisa.
Okay, sasa sawa kabisa.
Ndiyo.
Basi mtazamaji, leo tunazungumza kuhusiana na mirathi na tuanze tu kwa kujua maana ya mirathi.
Mm. Mm.
Pengine tunapozungumza neno mirathi au swala zima la mirathi tunamaanisha nini?
Mm. Ndiyo.
Yeah.
Mirathi ni neno pana ambalo linahusisha utaratibu ambao unahusisha kuhusiana na mali za marehemu zote alizoziacha kwamba zitagawanywa kwa warithi halali wa marehemu kwa namna gani. Kwa hiyo inahusisha uhamishaji wa mali zile za marehemu kuja kwa warithi halali.
Aha, maanake wamiliki wengine.
Yes, yes. Ni kwa hiyo ni mchakato.
Okay.
Tunavyojua kwamba marehemu amefariki lakini ameacha mali zake. Sasa mirathi ndio inaleta utaratibu sasa wa kisheria wa kuhakikisha kwamba zile mali ambazo marehemu ameziacha zinaenda kwa warithi wake halali. Yes, ndio mirathi hasa.
Na ninyi ndio ambao mnaamua au familia ndio inaamua nani arithi?
Utaratibu wa kurithi upo kisheria.
Upo kisheria.
Ehe.
Okay.
Pamoja na kuwa kuna nyakati ambazo huwa mahakama haiingilii yale ambayo familia watakuwa wameyaamua na ikiwa wamekubaliana katika nia iliyo njema.
Okay. Okay. Aha.
Kikubwa mahakama inachosimamia ni kwamba wale watu ambao ni halali wapate haki zao bila kubugudhiwa.
Aha.
Ndiyo.
Maana yake kwamba huyu ambaye ni marehemu yeye kama aliandaa labda utaratibu wa kugawanya mali zake, kuna mahali mnaweza mkagundua kwamba alikosea au anachokiandika yeye ndo kimeandikwa.
Mm. Mm. Sasa hata wosia wenyewe ambao ndio utaratibu pekee ambao marehemu kabla hajafa anakuwa ameandika au ameainisha kwamba yeye akifa mali zake zitafanywa namna gani au zitaendaje, na wenyewe una utaratibu wa uandishi wake ili kujiridhisha kwamba ndio wenyewe umefuata kanuni zote za kisheria, au isije ikawa kuna uongo wowote uliotumika au tu watu wameubumba ili mradi tu mali labda zimwendee fulani ambaye halikuwa wazo halisi la marehemu.
Okay.
Kwa hiyo lazima utaratibu pia wa kisheria ufuatwe. Kwa hiyo utaratibu wa kisheria unapofuatwa, mahakama yenyewe itahakikisha kwamba lile jambo alilosema marehemu linatekelezeka kama alivyosema. Lakini kama kukiwa na changamoto hapo, basi mahakama pia ina mamlaka ya kutengua wosia na kuagiza kwamba pia mirathi hiyo iendelee katika utaratibu wa namna kama vile wosia haukuachwa na marehemu.
Aha. Tunazungumza utaratibu wa kisheria kwamba ni namna gani, yani kwa mfano mimi sasa nataka niandike wosia.
Mm. Mm. Okay.
Nafanya nini? Nafuata taratibu zipi, hatua zipi ambazo zina nifanya wosia wangu baki kuwa sawa sawa?
Mm. Mm. Kwanza tujue tu kwamba wosia ni tamko la hiari la mtu ambaye ameshafikisha utu uzima, akitamka kwamba mimi nikifa mali zangu zigawanywe kwa utaratibu huu na huu na huu. Kwa hiyo tamko la hiari hilo la mtu mzima ambaye amepita miaka 18 linahusiana pia na mali zake. Hilo ni jambo la msingi, sio mali ya mwenzake, mali zake pekee.
Mali zake, yeah.
Lazima aainishe mali zake ambazo yeye anataka kugawa kwa warithi wake halali. Kwa hiyo wosia lazima uandike kwa mtu akiwa na uhiari wake, Lazima awe kwa hiari, sio mtu anaumwa tu hapo watoto wanasema baba, hebu tuandikie hapa, tunaona kama vile hautapona, wanamuwai.
Wanamuwai.
Sasa huo sio utaratibu.
Ndio.
Lakini pia wosia lazima uwe na mashahidi wawili, watu wazima, na au mashahidi wasiwe warithi.
Okay. Mm.
Yaani sio umeandika wosia alafu shahidi unamuweka mtu ambaye umemrithisha, asije akakutanguliza bure akasema mimi sasa, kama Biblia inavyosema kuhusiana na yule mtoto mdogo mwana mpotevu aliyeomba mali kwa baba yake.
Mm. Aliyechukua mali zile akatapanya.
Sasa ndio itakuwa hivyo kwamba baba nipe changu. Lakini kikubwa tunachosisitiza, lazima kuwe na mashahidi wawili na wasiwe warithi.
Okay. Sasa.
Hii ni sehemu ya msingi sana ambayo watu inatakiwa waelewe.
Mm.
Lakini pia lazima uhusishe mali zako tu, sio mali ambazo labda mnamiliki kwa pamoja.
Okay.
Kama hata mnamiliki kwa pamoja, lazima uainishe kile unachomiliki wewe kama wewe.
Mm.
Kwa mfano, labda mna kampuni, ina maana kwenye kampuni watu huwa wanamiliki kwa shares.
Sasa.
Kwa hiyo wewe utaindicate vile ambavyo utarithisha ni shares zako kama shares.
Zako.
Wewe kama mwanakampuni au kama mwanahisa pale ambaye umeweka hisa zako katika kampuni husika. Kwa hiyo ni mambo muhimu, lakini pia wosia huwa unapendeza pia uwe utamke kwamba na mali zingine ambazo labda ukuziandika kwenye wosia ambazo utazipata kwa bahati mbaya hukufanikiwa kuziongeza, lazima pia utamke kwamba zile mali ambazo utazipata labda baada ya kuandika wosia na zenyewe utaratibu wake utakuwaje.
Mm. Mm. Okay.
Hilo ni jambo muhimu. Kwa Kiingereza huwa wanasema a will must be ambulatory, yani lazima uonyeshe kwamba nikifa, kwa mfano hizi mali ambazo nimeshaziandika kwenye wosia, labda nyingine kama nitazipata itakuwaje. Hilo pia ni jambo la msingi ambalo lazima kwenye wosia pia lizingatiwe.
Okay.
Lakini pia unapoandika wosia ni vizuri pia kuzingatia kama uliwahi kuandika wosia mwingine awali, uweke kwamba hili ndiyo tamko la mwisho, na kuonyesha kwamba ikiwa kuna wosia wowote ambao niliwahi kuuandika na ufuta, au kama kuna tamko lolote labda unaandika wosia wa maandishi sasa, labda ulitamka jambo lolote kwa mdomo, unalifuta na kuonyesha kwamba wosia sasa unaousema au unaoandika ndio tamko la mwisho.
Mm. Mm.
Na ndio maana hata katika sanaa ya uandishi wa wosia huwa mara nyingi inaandikwa tamko la mwisho la fulani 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 kuhusiana na mali zake.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sana ya kuzingatia katika uandishi wa wosia.
Aha. Kwa hiyo inawezekana labda kuna mahali ulimwahidi mtu ukamwambia bwana, nikiondoka mali hii itakuwa ya kwako.
Yes, kwa hiyo
Wakati unaandika wosia pale inabidi useme kama bado inabaki vile vile au haipo.
lazima
Okay.
au uthibitishe kupitia wosia wako kwamba unampa fulani kwa sababu hizi, au la sivyo usi.
Yeah. Sawa sawa.
Yes.
Vinginevyo inakuja kuleta vurugu bana.
Inakuja kuleta vurugu. Mtu atasema alinipa, lakini wosia unaonyesha kwamba ukusema hivi.
Yeah. Ndio.
Pamoja na kuwa tutaenda na wosia kwa sababu yule ni ushahidi tu wa mdomo, lakini kikubwa cha msingi ili kuyaondoa hayo matatizo ni vizuri uliweke wazi katika wosia wako.
Tuna eneo la dini. Inaonekana pia kuna mahali dini pia zinahusishwa. Pengine dini zinaingiaje kwenye mirathi na zinasemaje?
Okay. Dini kwa kweli inasema na haijaacha mambo kama haya. Na hata kwenye Biblia mathalan kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 28, Mwanzo 36 na aya kadhaa zinaonyesha kabisa kwamba kuna wale wazee wale wakina Ibrahim, wakina Isaka waliweka mambo yao vizuri kuhusiana na mambo ya mirathi.
Mm.
Walisema wazi kwamba kwa mfano Ibrahim aliwaita watoto wake wote akawaambia kabisa kwamba mimi nikifa sehemu yangu hii itakuwa kwa Isaka. Sasa hilo jambo kama Ibrahim asingelisema mapema kabla hajafa, baada ya kufa lingeleta shida.
Wangegombana.
Kila mtoto angesema sisi wote ni warithi.
Yeah.
Huwa napenda kusema kwamba hakuna mama ambaye hapendi mwanaye asirithi vizuri.
Ndio.
Kila mtoto angesema bwana, na sisi tuna haki, lakini yeye aliweka jambo lake wazi kwamba mimi nikifa basi hapa sehemu yangu hii atakuwepo Isaka, na wengine akawapa zawadi zao, akawapa sehemu nyingine. Kwa hiyo akawa kaliweka jambo hilo vizuri. Kwa hiyo ni jambo la msingi.
Nguvu ya wosia inampa mwandika wosia kuamua hata wakati mwingine kumnyima mrithi ambaye anaonekana kuwa ni halali, kwa sababu yeye anaona kwamba hilo ni jambo la msingi kwa yeye anachoona, kwa sababu swala la wosia ni mapenzi yake yeye mwenyewe.
Okay.
Lakini kwa ndugu zetu Waislamu pia katika sura ya 4 ya Qur'an aya ya 7 ameonyesha pia kuhusiana na mambo ya kurithi pale. Ameongea pia wanaume wana sehemu ya kurithi katika mali wanazoacha wale wazazi au jamaa, lakini pia ameonyesha wanawake wana sehemu ya kurithi na jamaa wa karibu pia wameonyesha utaratibu huo. Kwa hiyo zote zinazingatia hilo, lakini pia imesisitiza kwamba hata wakati mnapogawana mirathi, mathalan aya ya 8 ya hiyo surati An-Nisa inaitwa, inataka watu mayatima na maskini pia wazingatiwe kwenye mambo haya ya mgao wa mirathi.
Mm.
Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba hivi vitabu vitakatifu na vyenyewe havijaacha ombwe. Kwa hiyo wote sisi Wakristo kwa Waislamu hatuna udhuru kwamba labda tunakufa tu bila hata kuacha mambo yetu vizuri, hatuna udhuru kwa kweli.
Sawa sawa. Mm.
Utaratibu wa sheria za Kiislamu wao zinatokana na Qurani.
Ah.
Kwa hiyo huwa tunaenda moja kwa moja katika kuangalia, je, Qurani inasemaje kuhusu jambo husika, hasa kunapotokea mgogoro.
Mm. Okay.
Lakini pia kwenye dini ya Ukristo kuna sheria inaitwa Indian Succession Act. Ile ndiyo ambayo inahusiana na Wakristo. Kwa hiyo pia mambo yao yote pale watu wanaohusiana na Kikristo, ile ndiyo sheria inayoamua kwamba mambo yao yatakuwaje.
Aha.
Lakini pia kuna sheria za kimila pia. Wapo watu ambao wanaishi kimila.
Ndio.
Wapo wazee wa kimila wenyewe mambo ya dini hawajui. Zipo pia hizo kanuni, zipo pia. Tamko la serikali la kuhusiana na sheria za kimila la 1963 lipo pia, linaonyesha kanuni mbalimbali zinazohusiana na mambo ya kimila, labda kwa wale watu ambao wanaishi katika maisha ya matrilineal au patrilineal societies.
Okay. Mm. Mm.
Wale matrilineal ni kwamba wanakuwa kama na uongozi wanakuwa ujomba unakuwa na nguvu kuliko kwa baba. Patrilineal ni zile ambazo upande wa baba unakuwa na nguvu.
Ah, okay.
Matrilineal ule upande wa mama unakuwa na nguvu. Kuna hizo jamii pia zipo. Kwa hiyo sheria za kimila pia zipo na zote huwa zinazingatiwa.
Naam, mtazamaji mpendwa, ni Mizani ya Sheria na pamoja nami ni Mheshimiwa Anthony Mwainyekule, hakimu mkazi mwandamizi, kituo jumuishi masuala ya familia, Temeke, Dar es Salaam. Tupate mapumziko mafupi, baada ya hapo tutaendelea na kipindi chetu. Naam, mtazamaji, tumerejea kipindi Mizani ya Sheria na leo tunazungumza kuhusiana na mirathi na namna gani basi ambavyo unaweza kutekeleza jambo hili bila migogoro wala mivutano katika familia au jamii tunamoishi, na tunazungumza na wataalamu wa sheria, na leo tuko na hakimu mkazi mwandamizi Anthony kutoka mahakama kituo jumuishi kile haitwi mahakama, ni mahakama pia, lakini na mahakama mbalimbali humo ndani.
Ni mahakama pia.
Ndio maana inaitwa kituo jumuishi.
Yes, yeah. Jumuishi, yes.
Okay, sawa sawa. Labda tuangalie ni sheria zipi ambazo zinagusa eneo hilo la mirathi.
Okay.
Mm.
Ndio, zipo sheria kadhaa zinazohusiana na mambo ya mirathi Tanzania. Zipo sheria za kiserikali, lakini pia sheria za kimila na kidini.
Mm.
Tukianza na sheria ya serikali, kuna sheria inaitwa sheria ya urithi ya India ya mwaka 1865.
Mm.
Hii ni sheria ambayo ilianza kutumika nchini Tanzania. Ililetwa Tanzania wakati huo ikiitwa Tanganyika na wakoloni wa Kiingereza, kwa sababu walipokuwa hapa na wenyewe walikuwepo, kwa hiyo walikuwa wanahitajika pia na wenyewe kuwa na sheria ambazo zitawaongoza wao katika mambo yao, na ukigundua pia wao walikuwa wengi ni Wakristo.
Mm. Mm.
Kwa hizo sheria pia zilikuwepo kwa ajili ya kutawala mambo yao. Ilikuwa ikitumika sana wakati wa ukoloni, lakini pia baada ya Tanzania pia kuiona kwamba ni sheria ambayo inatufaa, Hasa kwa watu wa madhehebu ya Kikristo, basi pia ni sheria ambayo pia imewekwa kwamba tuweze kuitumia, hata sasa inatumika. Lakini pia tuna sheria za kimila, tuna tamko la mwaka 1963. Hii ni tamko la sheria ambayo inatambua sheria za kimila za urithi na wosia, ambayo ni kupitia tangazo rasmi la serikali la mwaka 436. Kwa hiyo sheria hii inatumika kwa wananchi wote wa Tanzania ambao si wa asili wa Asia, Ulaya na Wasomalia ambao maisha yao pia walifuata taratibu za kimila.
Mm.
Kwa hiyo katika hilo lazima ujiridhishe kwamba huyu mtu kwa kweli maisha yake aliyokuwa anaishi yalikuwa ni maisha ya kimila. Na hili pia huwa inaonyesha tu kwamba mtu alivyokuwa anaishi, matambiko, sijui nini, yote hayo.
Okay.
Yes, yanaonyesha kuhusiana na sheria zile mtu alizokuwa anaamini.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna sheria nyingine muhimu. Kuna Qur'ani pia, hizo ni sheria za Kiislamu.
Mm.
Lakini pia tuna tamko la kidini la sheria ya Kiislamu inaitwa Islamic Statement Act ya ni namba 22 ya 1967.
Mm.
Hii pia ni kanuni ambazo zinaongoza utaratibu wa haki za kimirathi.
Mm. Mm.
Lakini pia Qur'ani pia imeainisha haki za kimirathi kwa upana wake kwa kiasi kikubwa pia.
Okay.
Hiyo ni sheria ambayo pia inahusu haya mambo ya kimirathi. Lakini pia kuna sheria inaitwa Probate Act, Probate and Administration of Estate Act, iliyofanyiwa marejeo mwaka 2019. Hii pia ni sheria ambayo inatoa mwongozo mbalimbali wa kisheria kuhusiana na mambo ya mirathi, utaratibu wa ufunguaji mirathi na mchakato wote mpaka mtu anateuliwa kuwa msimamizi wa mirathi, mgawanyo wa mali, unaonyesha fomu mbalimbali mtu anapotaka kufungua mirathi na utaratibu mwingine.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna kanuni za mahakama za mwanzo, hizo tunaziita nyongeza ya 5 ya sheria za mahakama za mahakimu, ambazo zenyewe zinaleta utaratibu, zinatokana na sheria za mahakama za mahakimu sura ya 11 kama ilivyorejewa mwaka 2019, ambazo zinatoa utaratibu mbalimbali pia kuhusiana na majukumu ya msimamizi wa mirathi, mirathi idumu kwa muda gani na utaratibu mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hizo ni baadhi ya sheria kwa ufupi ambazo pia zinaweza zikawasaidia watu kuelewa sheria za kimirathi hasa.
Mm.
Lakini pia Katiba Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yenyewe pia inatoa haki ya kumiliki mali.
Mm. Okay.
Inatoa haki ya kumiliki mali. Hiyo ni article 24, ibara ya 24 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki ya kumiliki mali. Kwa hiyo tunaposema haki ya kumiliki mali ni pamoja pia na kupata mali kupitia urithi.
Mm.
Kwa sababu mtu anaweza akamiliki mali kwa kununua au kwa kupewa zawadi, lakini pia kupitia urithi mtu anaweza akapata mali. Kwa namna hiyo sheria hiyo pia inahusika.
Okay.
Lakini huwa kuna sheria nyingine ambazo zinaungana na hizo. Kwa mfano kama sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kama ilivyorejewa mwaka 2019. Sheria ile pia inatoa utaratibu wa mtoto yoyote bila kujalisha alivyozaliwa, yani asibaguliwe katika pia kumiliki mali, hasa katika kurithi pia ana haki hizo, ikiwemo na mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa. Pia ile sheria inampa haki kama mtoto anayerithi.
Okay.
Kwa hizi ni baadhi ya sheria tu, na nyingine huwa zinakuwa zinaunganika ili kukamilisha utaratibu tu wa kimirathi.
Aha.
Sheria ambayo kama nilivyosema inaguswa sana inaitwa ni Indian Succession Act.
Ah, okay. Sawa sawa.
Hii Indian Succession Act lengo lake wakati inaletwa hapa kwetu nchini na wakoloni, ilikuwa inalenga Wakristo, lakini ilikuwa inalenga pia na watu wa asili ya Kihindi na wengine pia wanaotoka Ulaya.
Mm. Ah, okay.
Ndio ilikuwa inawalenga wao hasa.
Mm.
Kwa hiyo kundi kubwa pia likiwa la Wakristo, hasa wale wakoloni tunajua walikuwa Wakristo.
Mm.
Lakini pia kulikuwa na sheria nyingine za kimila. Kwa hiyo za kimila zilikuwa zikihusu sana wale wa Tanzania, wanasema wa asili ya hapa ambao wameshazoea hapa.
Mm.
Yes. Kwa hiyo na ile za wazungu wale ilikuwa Indian Succession Act inatokana kabisa na wale wazungu wenyewe na ilikuwa ikihusia Wakristo na wale wengine. Kwa hiyo mtu aliyekuwa akibadilisha dini akiwa Mkristo, hiyo sheria ilikuwa inamuhusu. Kwa hiyo ililetwa hiyo ili Ikiwa na kusudi ya kwamba wale watu walio Wakristo sheria hiyo pia itawakava kimirathi.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Yes.
Huo mchakato wa kufungua shauri la mirathi sasa unafanyikaje?
Ndiyo. Aha, sasa ili linaanza na kwanza, baada ya mtu kuwa amefariki, lazima uhakikishe unapata cheti cha kifo.
Okay.
Na cheti cha kifo kwa Tanzania na mamlaka zetu zinapatikana RITA.
Okay.
Inapatikana RITA, ofisi zozote zilizo karibu nawe, nenda kwa ajili ya mchakato huo.
Mm.
Kama mtu alifia hospitali, huwa kuna tangazo lile la kifo au cheti, kibali cha mazishi.
Tangazo la kifo. Sawa sawa.
Kile kibali cha mazishi kinasaidia, unaenda nacho RITA na utapata cheti cha kifo.
Sawa sawa.
Lakini pia kama mtu alifia nyumbani, huwa kuna barua pia, unapata barua kutoka kwa afisa mtendaji na wanakuandikia, hasa wale wa vijijini, wanaandika fulani fulani huyu alifia nyumbani, tunaomba asaidiwe, na mchakato huo unaendelea, na pale anaenda kupata kile cheti cha kifo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo pia kunakuwa na utaratibu wa kukaa kikao cha kifamilia kwa ajili ya kupendekeza msimamizi wa mirathi. Na katika hili pia tunaendelea kusisitiza katika mchakato wa kupendekeza msimamizi wa mirathi, apatikane msimamizi ambaye ana maslahi na mali za marehemu.
Mm.
Maana yake kwamba ni mrithi moja kwa moja. Mathalani kama amefariki baba, ameacha mama na watoto wake, inapendeza kwamba mama au mtoto mmoja kama ni watu wazima wawe ndio wasimamizi wa mirathi.
Mm. Okay.
Lakini kama amekufa mama, ameacha mme, ameacha watoto, inakuwa ni vyema kwamba mtoto au mke au mme aweze kuwa msimamizi wa mirathi.
Wa mirathi.
Hiyo inawezesha katika utaratibu wa kuhakikisha kwamba mali hazitumiwi ovyo.
Sasa.
Kumekuwa na uzoefu kwamba mtu ambaye anachaguliwa alafu yeye hana maslahi yoyote na mali za marehemu, akiona pia kwamba nimeteuliwa tu kumbe sipati chochote, anaona shida kuiendeleza na kuimaliza vizuri.
Sasa.
Kwa hiyo tunawatia moyo wasikilizaji na watazamaji kwamba ni muhimu sana kuzingatia mnapokaa kikao cha kifamilia,
Mm.
hebu tambueni mtu ambaye ana maslahi ya moja kwa moja ya mali za marehemu ndio aje kuomba usimamizi wa mali za marehemu. Na usimamizi wa mali za marehemu sio kwamba yeye ndio mtumiaji, yeye ni kusimamia ili zile mali ziende kwa watu husika kwa utaratibu mzuri, kila mrithi apate haki yake.
Aha.
Ndio, ndio.
Unaweza kiasi fulani ukaioanisha na ile uchungu wa mwana ujuae mzazi, manake awe na uchungu na hicho anachokisimamia.
Awe na uchungu na mali. Kwa mfano akiwa labda ni mama ndio ni mjane pale, lazima atakuwa na uchungu wa zile mali, akijua pia watoto pale wanamuangalia.
Ndio.
Kwa hiyo usimamiaji utakuwa mzuri kuliko aje shemeji tu ambaye naye anaweza asielewe.
Ndio. Eh.
Wengi wanatelekeza tu hiyo, na anafikiri yeye ndio anapata kile kinachomstahili kaka yake.
Mm.
Watoto wanahangaika, kunakuwa ni shida, watoto wanakosa mwelekeo. Kwa kweli inakuwa sio njema, na ndio maana tunashauri yani itokee kwa mazingira nadra sana, sababu kuna mazingira kweli unaona kabisa kama huyu mke wa marehemu au mume wa marehemu kama akipewa usimamizi watoto wamekwisha, kwa sababu tabia huwa zinafahamika. Sema sasa hapa tutafute ndugu fulani, yule ana hekima, yule ni mcha Mungu, yule yuko hivi, anaweza akawasimamia watoto wakafika vizuri, au hawa warithi wote wakapata haki zao.
Yeah. Naam. Mtazamaji mpendwa, kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, japo pia unapokaribia mfupa nyama inazidi kuwa tamu. Yaani hapa ndio ilikuwa tunanogewa, na mimi nilitamani mheshimiwa atoe ufafanuzi wa mengineyo ambayo naamini basi bado kwa kupitia kipindi hiki hiki utayapata. Naamini tutaendelea kuzungumza zaidi kwa kina kuhusiana na swala la mirathi, maana linasumbua.
Amen. Ndiyo, ni kweli.
Basi kushukuru sana wewe ambaye umekuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi wakati huu tunapofikia tamati, nikimshukuru sana Mheshimiwa Anthony Mwainyekule ambaye yeye ni hakimu mkazi mwandamizi kutoka Kituo Jumuishi cha Masuala ya Familia Temeke jijini Dar es Salaam.
Asante sana kwa mara nyingine.
Nashukuru sana.
Na japo naamini hatua gani hapa tunaendelea kukaribishana ili tuweze kuwaelimisha Watanzania kuhusiana na masuala ya sheria mbalimbali.
Sawa sawa. Ni kweli kabisa.
Shukrani kwa wenzangu pia, mwandaji wa kipindi hiki Sister Salvina, namshukuru pia Stadius, namshukuru pia Sara na wote ambao kwa namna moja au nyingine tunashiriki kwa ajili ya kuhakikisha kipindi kinakufikia. Mahakama kwa ujumla wake. Mimi ni Gaudens Hyera, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vingine kutoka hapa Tumaini TV. Hadi tutakapokutana wakati mwingine, baraka tele za Mungu.